Hello, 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 hello guys. I'm back than never before. Remember to subscribe to Nelly TV, like, comment and share the video. Yep, ifikie watu wengi. And remember when you subscribe, any video I upload inakufikia kwa wakati mwafaka. And so please, my good people, just subscribe if you have not yet subscribed to Nelly TV. Yeah. So my good people, tukimbie kule kwa DCI Frederick, the new couples in town. Yeah, wanawaka, wanametameta. Yeah, wanatuchanganya na wanatuingiza box, na tunasemaga tukiingia box labda wao watufunue tutoke, lakini sisi tuko pale pale. Yeah. And so guys, kuna advantage ya kamera na disadvantage ya kamera. Kuna advantage ya prank na disadvantage of pranks. But here kwa DCI Frederick, we are seeing most or many or more advantages of pranks. Why am I saying this? I'm saying this because remember, ni watu ambao wameanza mapenzi upya, watu ambao ni wachanga katika ndoa. Watu ambao wanahitaji ushauri wa ndoa. And so these pranks inasaidia pakubwa, na hii familia itagrow. Hii familia hakuna mawimbi itawagonga, kwa sababu I know our Sarah is a strong woman. Kwa sababu kama angekuwa mwanamke mwingine, hizi vita zenye zimekuwa zikiendelea online wanamtaja jina lake. Kama angelikuwa mwanamke mwingine mwenye hataki kuishi katika ndoa, wallahi nawaambia angekuwa alifunga virago na kaenda, angelikuwa ameenda kabisa. Lakini for now, I'm seeing Sarah is a wife material. Freddy, you have a good wife. That's a wife. Yeye ni wife material. Don't let her go. Na usiwahi mkosea. Okay. Yaani Sarah ako na roho ingine ya utu ambayo wanawake wengi hatuna. Mwanamke anaposikia tu uko na mtoto, watoto, my friend, ndio utaanza kusikia na panga panga vitu kwa nyumba, par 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 par, kwani hukuniambia uko na watoto? Hey, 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 hey. Anafunga virago, anaenda kama uko na haja unikujie kwetu, ta, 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 ta. Analeta makelele kwa nyumba. Lakini leo ndio tumejua through these pranks, tumejua Sarah ni msichana wa roho ya utu, ni msichana ambaye ni ule wa kujali, anajali maslahi ya mtu, anajali. Yaani hata hajaona watoto lakini ana huruma, ameanza kuhurumia wale watoto, meaning she is a good wife to Frederick. And through these pranks zikiendelea, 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 DCI Frederick ako sasa katika ile hali ya kujua the wife he married or the wife he got married to. Pia inasaidia Sarah kujua the kind of a husband she has, na hiyo inawaweka pamoja, ndio bond, ile bond inakuwa strong strong every day, every day, every day. Mwanzo mwanzo Sarah alikuwa ameogopa kamera, but nowadays you see ameanza kujaribu. Yeah. So mimi Kama Nelly, DCI Freddy and Sarah, pranks zinawasaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa unegative, maybe mtu ajuangi kuna kamera. So unajua tu zile vita za nyumba, sinyi mnaelewa jameni, zile vita za nyumba para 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 para, na hujui kumbe unarekodiwa. Maybe mtu anaweza fanya kitu, watazamaji, wapenzi watazamaji waone ya kwamba anakosea mume heshima. Eh? Mpenzi mtazamaji anaweza ona kwamba huyu mwanaume anakosea huyu msichana heshima. But hizo vitu zote tukiziweka pamoja, point inakuja moja. It is keeping them more strong and stronger. Sisi wapenzi watazamaji tutaona ni mahali alifanya vibaya, pengine akafanya vizuri. But hivyo ndivyo inafaa ikue. Marriage sio rahisi. Marriage has advantage and disadvantage. Yeah. Hakuna hata mlambane wapi, hakuna ndoa inaendanga softly. Hapo napo tumedanganyana. Hata hao wenye wamevalishwa mapete, wamefanya harusi, wenye wamekaa hadi wako na wajukuu, kuna yale walikuwa wanapitia. Hata upate the right person, my friend, lazima mtagwaruzana tu mahali, na kama nyinyi ni watu wa kusolve maneno, mnaenda bedroom, mna solve, inaisha. But remember, hakuna ndoa soft. Hata hao watu ma celebrity mnaona wanalambana kwa mavideo, wanafanya nini, lakini ngoja waingie bedroom, taa izimwe. Ama waingie tu bedroom na wakuwe wangapi? Wawili, na wakuwe wamegwaruzana mahali. Wanakaa chini wanasolve na uwezi jua. So wasikudanganye hizi marriage iko too soft all the way. No. Kuna milima na mabonde. Unasikiaga mtu akifanya harusi anakula kiapo anasema kwa shida na raha nitaishi na wewe. So lazima shetani naye akosange mahali penye kuna watu wanaopendana na watu ambao wako Mungu ameweka pamoja. Lazima shetani akuje na kajaribio kake aweke pale. And so sina mengi, DCI Freddy, I love your family. Mimi naombea very soon mupate kamtoto kakue kanachangamsha pale pia. Yeah. Maana mtoto ni baraka na Mungu atapeana kiumbe chake kwa wakati ambao unafaa. Yeah, God's time is the best. Yeah. So guys, bye bye. Stay tuned. I love you. Mwah.